Na kwamba haya mambo ili huu mchango mara ya kwanza ulikwamisha, ulizuia. Sasa na mara ya kwanza nilisikia Soudy Brown alikuwa anachangisha nini? Michango kipindi cha nyuma. Kwamba anachangisha kuwatoa kina Amber Rutty. Kwa lipia faini, lakini michango hatujui imeenda wapi. Sudi nani? Soudy Brown kipindi cha nyuma. Mimi sikufuatia chochote kile. Sijui chochote kile. Melapuli. Na mimi nisema hivi, kama kuna mtu anahitaji kuwasaidia, aende mahakama Kisutu pale. Kama anataka kutoa kumtoa mtu mmoja milioni 3 zake, aende mahakama Kisutu pale. Si lazima waje wanipe hela mimi au nani. Wanaenda pale, wanapewa control number, wanalipa, anatoka mmoja, wanatoka wote. Nikajaribu kumtafuta Soudy Brown niongee naye, nimuulize hizi taarifa, lakini hakuweza kunipa pata ushirikiano. Basi nikamfuata Instagram kwamba nipigie bwana rafiki yangu, lakini bado akaanza kunipigia. Umeona? Lakini tuhuma kwenye mtandao kwamba Soudy Brown amewaambia wale watu wengine. Kwa mfano kwa dada moja tu Haraiti, yuko si Dubai, si wapi, achangishe mchango. Anasema wewe ndio ulikwamisha. Soudy Brown amesema wewe ndio ulikwamisha. Soudy Brown wapi niliongea naye? Siku moja nakumbuka alinipigia simu. Wakaomba nitafute kwa njia ya simu tu. Una maoni gani kwa Tanzania? Nikasema kwamba wenye michango wafanyaje? Wamchangie. Kwa hiyo mtu yote ambaye atastahili kusimama jambo ambaye asimame. Sasa mwisho wa siku, na kuna michango mingi inaendelea kuchangishwa na watu tofauti, lakini hatuna uhakika na zile fedha. Lakini huyu binti anajiita nani? Nini? Anaitwa Halaiti. Halaiti Queen kwenye mtandao, Halaiti Queen. Dhamira yake naiona ni njema, lakini kama hiyo michango ikikamilika wataipeleka kwa mtu mwingine, akina Amber Rutty hawatatoka. Kwa mimi ni muombe hata binti anaitwa Halaiti Queen, ile michango akishaipata, yule alikuwa anapokea ile michango aende ile simu yake hata yeye mwenyewe mpaka pale wapi Kisutu Melapuli, aombe nini control number, analipa pale pale kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa, Melapuli anahitaji hapa hapa analipa. Huna haja ya kuzitoa pesa kwa mtu mwingine. Hawa walianza mwanzo kuchangisha, walipata shilingi ngapi? Hakuna. Yaani wao kumbe kuna watu wamewasema wachangishe, alafu wao wakakaa pembeni. Melapuli, ili labda na maana kama amekaa pembeni na wasemi kitu kwa baadhi ya watu ambao wachangisha ambao wamewaambia nini maana yake. Huyu dada ana lengo zuri. Alright Queen. Nimejaribu sana kufanya njia mbalimbali, lakini Soudy Brown anatakiwa nitafute hayo maneno yake ayathibitishe. Asipoyathibitisha, mimi na yeye ni rafiki yangu sana, lakini mimi na yeye tutapishana kwenye wingu. Melapuli, mimi ni nabii, tutapishana kwenye wingu, wala simtishi mtu. Haya maneno aliyoyazungumza asimame wazi ayakane. Kama nilimwambia, kama mimi nilikuwa chanzo cha kuzuia akina Amber Rutty wasichague mchango, aseme kwamba huyo mchungaji wewe ulikuwa chanzo, ulinizuia, aseme. Na mimi nitapiga magoti kwamba msamaha wa Tanzania wote. Asiposimama, waandishi wa habari nitawaita hapa na nitatoa tamko jingine. Mimi ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Tunaweza tukalingana level, umri, melavuli na marika, lakini kwenye ulimwengu wa roho hatuwezi kwenda sawa. Na msije mkadanganyika. Kwa hiyo Soudy Brown ni brother yangu, hapo bado kijana sana. Tajua na familia na watoto, ubarikiwe. Usifanye kitu kupitia jina la mchungaji Mashimo. Nimetukana matusi mengi sana, mengi mno, mengi mno. Mengi mno. Kwa hiyo mimi nimwambie Sudi. Sudi Shilawadu. Sio asia wa Shilawadu. My brother, simama hayo maneno yazungumze. Kama nilikwamisha uniambie, na uniambie lini, na wewe mimi natuana wapi. Kama ni uongo basi usimame.
Uyakanushe au yakubali. Sina rafiki na Wasafi Media. Umeelewa vizuri? Ningekuwa na urafiki nao, mngeona hata siku moja tu kwa kipindi cha dini kile cha Jumapili kile, mngeniona mle ndani. Sababu mimi sina urafiki nao. Wao wamenifahamu mimi, wao wameshanipangusa mimi muda mwingi tu, hawanitaki pale. Umeelewa? Lakini kwa hili pia naomba niseme, ni kweli kabisa lile tukio la dada yetu Gigy Money kwa njia moja au nyingine siwezi kulileta kwenye muonekano wa kuwashtumu Wasafi Media. Sina. Kwa nini? Kumbuka kile kipindi yale maudhui hayakurekodiwa kwanza kisha yakarushwa. Ilikuwa ni live. Umepata vizuri? Na msanii anapokuwa nyuma ya pazia, nyuma stage, huyu mwandaaji haelewi amevaaje kule. Haelewi. Sasa kuna sehemu ya waandaaji, kuna sehemu ya wanapokaa, kuna jukwaa, nyuma ya jukwaa wanakaa watu gani? Wao wasanii. Akiitwa ndo anachomoka. Sasa amechomoka akaingia moja kwa moja stejini, akaanza kuperform, na ndio maana yule mmoja watu pale wa Wasafi siku ile ile alisimama akatangaza, jamani, tunaomba nini? Tunaomba samahani. Walijua kwamba wamefanya makosa, na kwa sababu kipindi kurekodiwa kioo cha live hawakuwa na njia ya kukizuia kisiruke. Kweli ni kosa, ni kweli TCRA mnalinda maudhui, ni kweli kabisa, na niwapongeze, mmefanya kazi kubwa mno. Lakini miezi 6 kuna watu watakufa na njaa pale Wasafi pale, kuna watu watakufa na njaa, na mwezi wa kwanza hiyo wengine bado hawajapeleka watoto shule, na wengine wako pale ndani ya Wasafi, kuna baadhi ya watangazaji pale wanaume hawajielewi. Melapuli wakipata mshahara watu ni starehe, ni starehe, ni starehe. Huu ni mwanzo wa kwanza, hawana kitu. Kuna baadhi ya watu pale hawajielewi pale, hawana maendeleo, wamebebwa na Diamond, wamebebwa na Wasafi Media, lakini hawabebeki. Sasa mimi niwaombe tu TCRA, mimi ni mchungaji na ni mtumishi wa Mungu, naungana nyinyi kabisa kwa jambo hili. Naomba sana muwasamehe, muwasamehe. Tunajua ni sheria, lakini vile sheria yenyewe vile vile bado na msamaha. Hebu niwaombe mkurugenzi wa TCRA, mimi sina urafiki na Wasafi Media, ni rafiki zangu tu juu kwa juu, mambo mambo mambo. Mimi mle ndani, yani mimi wana urafiki wa mdomo na mimi, si wa moyo. Wangekuwa wana urafiki na mimi wa moyo, hata siku moja mngeniona kwa kipindi cha Jumapili pale. So kipindi cha Jumapili cha Sunday pale, mngeniona. Kwa sababu pamoja na kwamba sina marafiki zangu, lakini kwenye mambo mengine ya ukweli kama jamii tu lazima niwaunge mkono pia. Maana kwenye mambo mema wanatoa ajira wale, yale matamasha yale pale, watu wameingiza, watu hawana ajira, wasanii mbalimbali wanapata pesa pale, na serikali inapata mapato. Sisemi kwamba bila wao serikali haiwezi kupata mapato. Serikali bado mapato nayo itapata tu, maana ina vyanzo vingi. Ila jambo la msingi naomba mwaonye, miezi 6 ni mingi mno, mengi mno. Lakini vile Diamond, nikwambie na wewe unisikilize. Mara nyingi nimekueleza habari ya babako kuanzia mwaka 2016, brother, mdogo wangu Diamond, mara nyingi nimekueleza mambo haya. Muda mwingine tunaweza tukawalaumu TCRA, kumbe kama ni fimbo ya Mungu ajili yako. Kwa unajua kuna kipindi fulani hivyo nilizungumza sana mpaka Bisandra mamako akanitukana sana. Nakumbuka brother? Nakumbuka. Alinitukana sana. Lakini yule ni mama. Mama ni mama tu. Mimi nilishuka. Sababu ni mama yangu, ni mama yako pia. Umepata vizuri. Lakini huyu baba yako huyu. Baba yako kama umeweza kuwapa watu zawadi, watu magari, watu mbalimbali na ununulia kitu gani, huyu babako unashindwaje kumkirimu? Baba yako unashindwaje kumkirimu? Subiri kidogo.
Kitabu cha Yeremia. Diamond, hii ujumbe ukufuate tena. Leo sitaongea laana yoyote juu yako, mabaya juu yako, nataka kushauri mara mwisho. Alafu nitakaa kimya. Mungu akiniambia jambo jingine nikiibuka mwanangu, basi hamna msaada mwingine. Ila mimi naongea leo Diamond kwako la mwisho. Brother Diamond, hili leo naongea ni la mwisho kwako, sina jingine kuja kuongea. Ukiniamini haya. Alafu washauri wako, wasaidizi wako, baadhi yao ni wajinga. Baadhi ya washauri wa Diamond ni wajinga. Hawana ushauri mzuri juu ya Diamond. Diamond muda mwingine mtamnyoshea mikono, lakini kuna vichwa vya watu huku ni sababu. Mnakumbuka Diamond, nilizungumza habari ya Diamond, mwisho wa siku Diamond alikutana babake studio. Mnakumbuka? Mnakumbuka wanahabari? Akamkaribisha Diamond. Inawezekana babake anampenda sana na anatamani, ila iko nguvu nyuma yake inayomlazimisha amchukie baba yake. Lakini Diamond hana chuki ya wasi. Anabia tabia tu ambayo inashinikizwa na baadhi ya watu wa karibu yake. Watu gani? Diamond, twende Methali hapa ikusaidie. Methali 30:17. Ili somo likusaidie. Waandishi wa habari msinichoke. Jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Diamond, nisikilize. Methali 30:17. Jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Watalila. Mimi naamini ugomvi, tabia ya Diamond muda mwingine kuto kumfanyia mambo makubwa baba yake, inawezekana mama yake anayesababisha, inawezekana marafiki zake wanasababisha, inawezekana hata mameneja wake hawana kitu cha kufanyaje cha kumshauri. Mimi ndo niliyemtabiria kwa mbunge Babu Tale. Babu Tale ilikuwa mwaka juzi, wakati nazungumza naye habari za Diamond, akasema brother, siku ya mfungo wa Idi, akasema brother, yale mambo ya familia, na kama ni nabii, nifanye niwe waziri. Tena alitaka nafasi ya waziri mkuu. Nikamwambia sikiliza, kuna utaratibu mbele za Mungu. Kama una nia ya kutumikia Tanzania upande wa unabii, upande ya ubunge, basi nitakuombea Mungu wa mbinguni fanye kuwa mbunge, alafu kisha fanya upate waziri. Kwa na waziri ataupata. Melavuli ni sasa kama utatokea haya, mnashindwaje kujua mimi ni mtumishi wa Mungu? Pale niongee nini? Naomba sana sana Diamond anaposema jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni ataling'oa. Maana yake sio macho haya, ni zile baraka zako. Kunguru ina tafasiri ya wahalifu au uharibifu. Umepata vizuri? Watatokea watu wataharibu mali zako, biashara yako, na ndio maana watatokea haya. Ukiangalia hata mavazi ya Gigy Money muda mwingine kwa haraka haraka huwezi ukajaji kwamba alikuwa uchi. Kwa haraka haraka lakini. Kwa haraka haraka lakini mpaka utulize kichwa chako uangalie. Sasa kama mtoto unaangalia unachungulia nini? Kwa mimi ni waombe, Diamond badilika. Hebu mfanye baba yako apate amani ya moyo. Hata kama baba yako alikuzaa akamkimbia mama yako akakutelekeza, bado unatakiwa mama yako akueleze, umshukuru kwa sababu zile mbegu zake kuingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako. Ukatoka hicho kimoja, amekutendea mambo mabaya, si nini, mambo machafu yote amekufanyia, sawa, nakubali umeumia, una majeraha, sawa, lakini kitu hiki kimoja tu, Kitu hiki kimoja tu, kumbuka tu basi, mshukuru baba kwa zile mbegu zake, kiuno chake kilifanya kazi Melavuli, na mbegu zikaingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako. Umshukuru tu kwa kitendo hicho. Kwa mimi narudia tena, Diamond nakupenda sana, na mtu akisema vibaya mara nyingi napenda sana kufanyaje, kuingilia, kuingilia, kwa sababu umetoa ajira kwa Watanzania wengi, una moyo mwingi wa upendo. Tandale uligawa bima kwa watu wengi, umesomesha vijana wengi, umewapa mtaji watu wengi. Ni moyo wa pekee ambao sijauona kwa baadhi ya wasanii hapa Bongo, sijauona na kuona. Tuna wasanii nguli sana hapa, sasa hatujaona. Kwa hiyo mimi siwa.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.